Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, na kama tulivyokudokezea hapo awali kwenye vidokezo vyetu ni kwamba kutakuwa na draw ya michuano ya CHAN inayotarajiwa kufanyika hii leo katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi. Na hivi sasa mtazamaji, turuhusu tukupeleke moja kwa moja hadi katika jumba hilo la mikutano kimataifa la KICC ambapo mwanahabari wetu wa michezo Daniel Wahome amekita kambi kufuatilia yanayoendelea. Dan Wahome, kama unatupata, sijui hali iko vipi kwa hivi sasa huko, labda Wakenya na mashabiki wa michezo hususan soka ya Afrika watarajie nini usiku wa leo?
Shukran sana Gladys Mungai na Ahmed Balo mkiwa katika jumba la matangazo hapa jijini Nairobi. Tuko kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa KICC na hapa ndipo tuliona draw ya mashindano ya CHAN. Ni makala ya 8 na mashindano haya tulipata taarifa jana kwamba yameahirishwa, yalikuwa yachezwe kuanzia tarehe mosi hadi 28 mwezi ujao, lakini sasa yatachezwa baada ya mashindano ya kimataifa mwezi wa 8 msimu ujao ukianza. Kwa hivyo mataifa 17 yatakuwa kwenye draw. Kuna mataifa mengine mawili bado ambayo hayajatambuliwa, tutaambiwa baadaye. Kwa hivyo tunajiandaa. Na ukiangalia hapa nyuma ni eneo la mapokezi, kwa Kiingereza wanasema red carpet. Hapa ndipo tumepatana na waziri wa michezo Mheshimiwa Salim Mvurya. Amesema ya kwamba kuahirishwa kwa michezo hii itasaidia nchi hizi zote kuwa tayari. Tumesikia kutoka kwa rais wa klabu ya Yanga Tanzania, mhandisi Jibril ambaye pia yuko tayari, amesema ya kwamba watajiandaa vyema. Kwa hivyo sisi zote tunangojea draw ifanyike. Rais wa CAF Patrice Motsepe atakuwa hapa na pia Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daktari William Ruto pia atakuwa hapa katika draw hii ambayo itaanza mwendo wa saa 2 na itapeperushwa moja kwa moja na runinga yako ipendayo ya KBC Channel 1. Kumbuka naibu wa rais katika shirikisho la FKF McDonald Mariga ni mmoja wa wale ambao watakuwa wakisimamia hiyo draw. Pia tunaye Mrisho Ngasa ambaye ni gwiji wa kambumbu, amefungia Tanzania mabao 25, atakuwa hapa na Hassan Wasswa pia atakuwa hapo. Kwa hivyo tupatane saa 2 wakati huo, wakati draw itakapoanza. Kwenu Gladys Mungai na Ahmed Juma Balo.
Sasa huyo ni Nama Fred tumuone.
Jina langu ni Daniel Wahome.
Kumradhi mtazamaji.
Pole pole Balo.
Naam, shukran sana Daniel Wahome kwa hayo. Na mtazamaji, kama ulivyosikia mwendo wa saa 2 ndiyo draw hiyo itafanyika rasmi na tutakupeperushia moja kwa moja hapa KBC Channel 1.
Tuone ni mataifa gani yatakapokuwa yanaweza kufikia yale malengo, sio, na kuelekea katika michezo ya CHAN.
Naam, kushiriki naam, bila shaka. Naam.